Pazuri. Uwepo wako wako. Oh, Bwana wangu, ninakuja mbele zako, ninakuja tusemezane, nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka, matendo yako yanatisha. Moyo wangu umekufurahia, sina haraka kuondoka mbele zako.
Kwa ajili ya mbele za Bwana sasa, mwambie Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Jehova kwa ajili ya neno hili ambalo Baba umelileta kwangu leo. Wakati mwingine nimeweza kwenda bila kuisikia sauti yako, nimekumbana na upepo wa ulakilo, nimekumbana na upepo wa mbisho, nimeteseka na kutabika na kupoteza wakati mwingine mali nyingi, imenipita wakati ambapo nimetupa hata vyombo vya merikebu, nimetupa kwa mikono yangu mwenyewe. Mwambie Baba, ninakuja kwako, ninakushukuru Baba kwa neema hii, ninakushukuru Baba kwa uwezo wako huu. Jehova, ninahitaji sasa msaada wako kuanzia leo, nipe neema, nisaidie, nitie nguvu, nishike Baba kwa mkono wako, ili Jehova nikapate kujua kutembea na wewe, nikapate kujua kusikia sauti yako wakati ambapo utanizuia, wakati ambapo utanizuia Baba, sitaweza kulazimisha kufanya mambo ambayo sipaswi kuyafanya. Wakati ambapo utaniambia niende, nitakwenda, hata kama inaonekana ni mahali patari. Baba, nipe neema, Baba, nishike kwa mkono wako wa kuume, Baba, nitie nguvu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana akupe neema, mwambie Bwana akupe neema. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Kwenda pale unapo unakutana katika maisha yako na upepo wa mbisho, unakumbana na maisha yako na upepo wa makiro, unapambana, unaona merikebu inarudi nyuma, unapambana kwenda, unaweza hata kutupa vyombo vingine vya merikebu nje, unaweza kutupa ngano baharini. Njoo mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakuja kwako, ninakuja kwako, sitatupa ngano tena. Unakwenda kwa ng'ambo ya kienyeji, unapeleka ng'ombe, unapeleka fedha, unatupa unga wako wa ngano ambao umekusaidia mwenyewe, unatupa vyombo vya merikebu yako ambao umekusaidia merikebu. Sasa unapelekea wachawi, sasa unapelekea waganga. Mwambie Bwana, ninakuja kwako, uko uwezo wa Bwana usiogopa ya mahali hapa. Shetani ambaye amekuonea, shetani ambaye anakumbana na wewe kwa upepo wa mbisho, kwa upepo wa mbisho, upepo huo unaporomosha kuanzia sasa, unaporomosha kuanzia sasa, unaporomosha kuanzia sasa. Shetani, mapepo, majini hawawezi kushindana na mkono wa Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, uwezo wa Bwana uko hapa. Omba sasa, mwambie Bwana, ninakuja kwako, ninaomba neema yako, ninaomba uwezo wako. Uko upepo wa kilo, iko kansa, uko ukimwi, iko shida, unapambana na roho inakutisha ili kuonyesha kama utapooza, ili kuonyesha utapata mtoto. Kataa hofu hiyo, hakuna atakayepooza kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa
Zako Bwana, nguvu zako zisizokuwa za kawaida Baba zikaachiliwe katikati ya maisha yangu Baba, zikaachiliwe katikati ya zikaachiliwe katikati ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Uwepo wa Bwana unashuka sasa. Uwepo wa Bwana unashuka sasa. Uwepo wa Bwana unashuka. Uwepo wa Bwana unashuka.
Neema yako isiyo ya kawaida.
Uwepo wa Bwana unashuka. Waliopotea, waliopoteza, waliokandamiza, wanashuka na wale wenyewe sasa, waliokandamiza, waliopotea, wale waliosasa, wale walioolewa, wale walioolewa, wanahangaika wenyewe. Malaika wa Bwana wako hapa, uwezo wa Bwana uko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nahitaji neema yako Bwana, nahitaji uwezo wako Bwana.
Bwana, tembea kwa watu wako. Bwana, sikiliza maombi ya watu wako, sikiliza kilio cha watu wako, sikiliza kilio cha watu wako Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nahitaji msaada wako Bwana, nahitaji neema yako Bwana, nahitaji msaada wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Upepo wa mwisho, upepo wa akio, upepo wa mwisho, upepo wa akio, hauna nafasi tena, tunaukarisha kimya, tunaunyamazisha kwa jina la Yesu,
Baba, unyamazishe nahitaji neema yako Bwana, nahitaji neema yako Bwana, msaada wako Bwana. Baba, mnyamazisha upepo huu wa yakeo uliosimama ndani ya maisha yangu, uliosimama ndani ya ndoa yangu. Baba, simamisha upepo huu, simamisha simamisha roho yako.
katika jina la Yesu, amen.
Jina la Yesu Kristo.
Tulia mbele za Bwana sasa, simama juu pale ulipo. Tulia mbele za Bwana, simama juu pale ulipo. Uwepo wa Bwana usio kwa kawaida uko hapa, uwepo wa Bwana usio kwa kawaida uko hapa. Tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Mkono wa Bwana uko hapo unatembea, mkono wa Bwana uko mahali hapo unatembea, mkono wa Bwana uko mahali hapo unatembea, mkono wa Bwana uko mahali hapo unatembea. Jiwekee mkono wako kichwani. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Shetani uliyetesa mtu huyu, pepo uliyesimama na kutesa mtu huyu, kwa amri na mamlaka niliyopewa, ninakuamuru, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, mwachie mama huyu, achia tumbo lake la uzazi, achia mgongo wako, achia kifua chake, achia kiuno chake, achia shingo yake, achia macho yake, achia kila mahali kwa jina la Yesu. Ewe pepo la kuchanganyikiwa, pepo la mauti, umetumwa ili kumwangamiza mtu huyu. Pepo la ajali, umetumwa ili kumua kwa ajali ya gari, kumua kwa ajali ya pikipiki, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mkono wa Bwana uko juu. Malaika wa Bwana tembea, kagua kila mahali. Pepo wa namna zozote mnaangukiwa sasa. Malaika wa Bwana, wakati wa pepo hao, kata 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 pepo aliyesimama, pepo aliyonea mtu, toka ndani haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana kila mahali. Wewe pepo uliyeshika kiuno, wewe pepo uliyeshika mgongo, ewe pepo mahaba, unakuja unalala na mtu usiku, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru, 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 saidia mtoto, ninakuamuru, malaika wa Bwana uko mahali hapa, nguvu za Mungu zimeshuka hapa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Una mamlaka, wewe unataka kumwangamiza mtu, unataka kumuua kabisa, kwa jina la Yesu Kristo. Umeshika kizazi chake, umeshika kizazi chake ili asizae, umeshika kizazi chake ili asizae, umeshika hatima yake ili asioe, umeshika hatima yake ili asiolewe, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, ewe majini, ewe nguvu za giza, mkono wa Bwana uko juu, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana unatembea, mkono wa Bwana unatembea, mkono wa Bwana unatembea. Ewe pepo unajua, achilia mtu, ewe pepo unajua, achilia, achilia, achilia haraka, achilia, achilia haraka kwa jina la Yesu. Majini ya namna zote, majini iliyotumwa, majini ya namna zote, majini iliyotumwa, ninaamuru sasa, ninaachia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachia mkono wa Bwana uko juu yenu, hawezi kukaa, hawezi kukaa, hawezi kukaa, hawezi kukaa, hawezi kukaa. Haraka, wote ndio wahudumu, nenda, nenda, nenda. Mkono wa Bwana umeshuka leo, nenda kasaidia watu huko. Mkono wa Bwana umeshuka leo, mkono wa Bwana umeshuka leo, mkono wa Bwana umeshuka leo. Ewe pepo uliyeng'ang'ania kwenye shingo la mtu, uliyeng'ang'ania kwenye shingo la mtu, uliyeng'ang'ania kwenye jicho la mtu, uliyeng'ang'ania kwenye mgongo wa mtu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka, toka, toka ndani haraka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia namna zote, watu watenda kazi, sambaa, sambaa, malaika wa Bwana wako hapa, malaika wa Bwana wako hapa, mkono wa Bwana umenyoshwa leo, wewe sio kwa kawaida.
Kifo cha mtu haraka, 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 achia, haraka, achia, toka ndani haraka, achia, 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 achia haraka, achia kwa jina la Yesu, achia haraka, achia kwa jina la Yesu, achia haraka, achia kwa jina la Yesu. Upepo wa mwisho umekuja majini kama upepo, umekuja majini kama upepo, kumwangamiza mtu, umekuja majini kama upepo, kumwangamiza mtu, kwa jina la Yesu, upepo. Wote wanafunguliwa wakae hapa, wote wanafunguliwa usiache wakae hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, mkono wa Bwana uko mahali hapa, sio ya kawaida. Kwa jina la Yesu, ewe pepo la kupooza, roho ya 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 kupooza, umetia kwa mtu, ninakuamuru, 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 pepo la kupooza, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achia jicho hilo, achia mkono, achia shingo, achia kiuno, achia mabega, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana unatembea, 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 mkono wa Bwana unatembea. Ewe pepo unayefanya mtu akojoe kitandani, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo roho za kichawi zilizotoka kwa mtu, kwa jina la Yesu Kristo, mnaharibiwa, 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 mnaharibiwa kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, the fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire, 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 fire of the Holy Ghost. Toka ndani haraka, achilia maisha mtu, pepo la ukimwi, pepo la ukimwi, ewe roho ya mauti, roho ya kansa, roho ya kukataliwa, roho za kichawi zinazokuja kumchanja mtu usiku, kwa jina la Yesu ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa kila pando asilolipanda Baba yetu mbinguni, ninang'olewa sasa, ninang'olewa sasa, ninang'olewa pando lolote kwenye kiuno, pando lolote kwenye macho, pando lolote kwenye shingo, pando lolote kwenye mguu, pando lolote kwa jina la Yesu, toka, toka, toka juu yake, toka juu ya mtu, toka juu ya mtu, toka juu ya mtu, toka haraka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba, roho ya kutokuolewa, roho ya namna yote ya pepo, pepo mahaba, pepo mahaba, pepo mahaba, wewe pepo mahaba ninakuamuru, pepo mahaba ninakuamuru, pepo mahaba ninakuamuru, pepo mahaba ninakuamuru, pepo, pepo mahaba, toka ndani ya mtu, toka ndani ya baba, toka ndani ya mama, toka ndani ya haraka, roho ya kisukari, roho ya magonjwa ya namna zote, kisukari, kifo cha baridi, kansa, kwa jina la Yesu, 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 ninakuamuru toka ndani ya mtu. Tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Uko uwepo wa Bwana usio kwako eneo. Funika macho yako, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Mkono wa Bwana unatembea, mkono wa Bwana unatembea. Tembea Bwana, tembea Bwana, waponye watu wako, wafungue watu wako waliodhulumiwa, walioteswa na ibilisi, waliokandamizwa na mapepo, kwa jina la Yesu. Tembea Jehova, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Yehova, tembea sasa kwa jina la Yesu. Achilia mtu huyu kwa jina la Yesu, achilia mtu huyu kwa jina la Yesu, achilia mtu huyu kwa jina la Yesu, achilia mtu huyu. Tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Malaika wanatuhudumia, uwepo wa Bwana unatuhudumia, uwepo wa Bwana unatuhudumia. Ulikuwa umepoza, unapokea uzima sasa. Ulikuwa umepoza, unapokea uzima sasa. Ulikuwa umepoza, anza kutembea sasa. Ulikuwa umepoza, anza kutembea kwa jina la Yesu. Ulilaaniwa na kusema maneno mabaya, ninayafuta yote kwa jina la Yesu. Ukafanikiwa na kuinuka, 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 ukafanikiwa na kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tulia mbele za Bwana. Teremsha mikono yako na tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Simama juu kila mmoja na tulia mbele za Bwana. Simama kila mmoja na tulia mbele za Bwana. Simama juu kila mmoja. Uko hapa na hujaokoka na unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, isikie sauti ya Bwana leo.
Biblia inasema kama mtaisikia sauti ya Bwana msifanye mioyo yenu kuwa mgumu. Unataka kuokoka, kimbia mbele mara moja hapa. Njoo mbele mara moja hapa, kimbia. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, kimbia mara moja. Njoo mahali hapa, njoo tuombe pamoja. Njoo, njoo. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, tembea popote kule uliko, njoo hapa. Unataka kuokolewa, njoo hapa. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, njoo hapa. Changamka, changamka. Tembea kokote uliko, njoo hapa. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono, njoo hapa. Weka mikono yako juu. Tembea popote pale. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, njoo hapa. Weka mikono yako juu. Simama hapa, njoo. Njoo baba, njoo mama. Njoo popote pale unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Uweza wa Bwana uko hapa. Njoo mahali hapa, Mungu akubariki. Tembea popote, njoo hapa. Weka mikono yako juu. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea popote pale ulipo. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Weka mikono yako juu. Sema maneno haya. Mungu Baba. Weka mikono yako, sema kwa sauti, sema Mungu Baba. Sema kwa sauti, Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi
Ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha.
zangu kuziacha.
Bwana Yesu, niokoe sasa.
Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, nifute jina lako katika kitabu
Badilisha maisha yangu. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike. Sema maneno, na uliandike katika kitabu cha uzima.
uiandike kwenye kitabu cha.
Asante kwa kuniokoa na kunibadilisha kabisa maisha yangu.
Asante kwa
Kuanzia leo ninaamini ya kwamba nimeokoka na kwamba Yesu ni Bwana.
kuanzia leo ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu ni Bwana
Sema na ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu.
katika jina
Amen. Endelea kuweka mikono yako juu. Baba wa uwezo, ninalibariki jina lako, ninakutukuza. Funika macho yako, kwa sababu wewe ni Mungu. Umesema kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Watu hawa wamekuja mbele zako, umeokoa na umebadilisha kabisa maisha yao. Umeandika majina katika kitabu cha uzima. Wape afya na uzima kiroho na kimwili, na kuanzia leo watembee katika imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Kila mmoja weka mikono yako juu. Uko na ugonjwa sehemu yoyote, Bwana anakugusa huko huko. Kama hawa walivyoguswa na kuponywa, kuna haja ya kuwekewa mikono. Bwana anakugusa huko huko. Amini tu, funika macho yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, waangalie watoto wako, wewe yote aliyepooza, wewe ambaye amekuwa na shida kwenye tumbo, kwenye miguu, kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye kiuno, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, wewe ambaye amekuwa na mateso kwenye kinywa, mwili mzima unasikia kuwaka moto, kwa jina la Yesu. Mtu mwingine mkono umevimba bila sababu, tumbo limevimba, mwingine anasikia kama kuna vitu tumboni, kwa jina la Yesu. Baba, waponye watu wako, weka uzima kuanzia wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Ufungue watu wako na uweke huru. Bariki watu katika kazi zao, bariki biashara zao, bariki mashamba yao, bariki maduka yao, bariki kila kitu anachokifanya. Aliyekuwa anahitaji mtoto, majira kama ya mwakani akakumbatie mtoto. Baba, ufungue watu wako na uinue kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tumemaliza sasa. Hebu walete hao njoo hapa. Hawa tunasikiliza wahudumu. Kaeni hapa kwa saidia watu. Njoo watu hapa wawili watatu washuhudie. Umefunguliwa, njoo, njoo, njoo dada. Njoo mara moja. Njoo shuhudie. Tuko na dakika chache tu kidogo. Njoo hapa, tembea njoo. Njoo. Njoo umeshafunguliwa, njoo shuhudia hapa. Naomba kipaza sauti hicho. Ndio. Unaitwa nani? Njoo mshike nani? Unaitwa nani? Lea Baraka. Kulikuwa na shida gani Lea?
Nilikuwa na roho ya kukataliwa.
Roho ya kukataliwa. Ilikuwa inakuwaje?
Yaani unaweza, yaani hamna mtu hata mwanaume kukuoa, yaani hata hamna kuitwa, yaani unakaa tu unaota mandoto mabaya,
Ndio. Kama mandoto gani?
unashiriki na mwanaume.
Pole sana.
Siku moja mama mzazi akaja Yule mama mdogo wa kwangu ananiambia hivi, na wewe una nia ya kuolewa kweli? Kwa sababu kila kitu unacho, naona huwezi kuolewa. Na mimi nikashindwa jinsi ya kumjibu hapo hapo.
Ukanyamaza tu. Bwana amekufungua leo.
Amina.
Vizuri sana. Mhudumu wa kike, sogea hapa. Baba waweza, asante kwa neema yako. Juu ya dada huyu Lea Malaki, roho yote kukataliwa hapa alikuwa akimtesa wala mamlaka tena. Nyinyi pepo leo ni mwisho wenu. Chia, chia maisha yake, chia maisha yake, achia. Hamna mamlaka. Baba uweza mfungue na umweke huru, umbariki Baba. Jina la Yesu, jina la Yesu Kristo. Uliosalia hamna mamlaka. Funguka na uweke huru katika jina la Yesu. Pate mme, uzae watoto na wakasoma hata vyuo vikuu katika jina la Yesu. Amen. Njoo hapa. Ndio. Pige Bwana Yesu makofi tafadhali kwa kazi aliyofanya. Unaitwa nani?
Naitwa Elena.
Helena nani?
Elena Julius.
Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa naota ndoto.
Angalia huko.
Nilikuwa naota ndoto nalala na wanaume.
Ndio. Ndio.
Yaani tena wanaume mume za ndugu zangu.
Pole sana.
Lakini namshukuru Mungu kanifungua sasa hivi sioti tena ndoto.
Hizo ndoto uzioti tena.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Baba waweza uzima ulioweka ndani ya dada huyu na kusiutunze. Kazi zote zilikuwa zikimtesa haziwezi kumtesa tena katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe. Ndio. Njoo hapa. Kile ushindi sasa umefunguka na utateswa tena. Unaitwa nani? Teremsha tu mikono yako, teremsha mikono chini.
Naitwa Anastasia Hamisi.
Anastasia Hamisi.
Ndio.
Ndio.
Nilikuja hapa nilikuwa na uvimbe mkubwa sana sehemu za siri.
Ulikuwa na uvimbe sehemu za siri.
Ndio.
Kwa muda gani?
Ulikuwa unanitesa na mara unajirudia mara tena unapotea, kwa hiyo nilikuwa sielewi.
Uvimbe mkubwa, angalia huko. Ndio.
Lakini baada ya maombi nilipokuja hapa nimefunguliwa. Leo asubuhi nimeamka nilikuwa sina amani kweli. Niliamka asubuhi leo nilikuwa sina amani.
Ndio.
Nimekuja hapa baada ya maombi najisikia niko vizuri, afu niko mwepesi sana.
Uko mwepesi sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba waweza usimuweka ndani ya dada huyu na kusiutunze katika jina la Yesu. Amen. Sogea. Njoo hapa unayeshuhudia. Ndio. Unaitwa nani mama? Angalia huko.
Naitwa Happiness Michael.
Happiness nani? Happiness Marco. Ulikuwa na shida gani?
Yaani ilikuwa inawaka moto.
Miguu inawaka ama ilikuwa inawaka?
Ilikuwa inawaka moto, lakini naamini Mungu kupitia maombi ya leo nimefunguliwa.
Ndio. Kwa muda gani miguu ilikuwa inawaka moto?
Kuna siku na tatizo la kutozaa na muda mrefu sijazaa.
Muda mrefu hujazaa. Pole sana. Lakini baada ya maombezi ile imekuwaje?
Nasikia niko huru.
Unajisikia uko huru. Baba waweza usimweka ndani ya dada na kusiutunze. Waliokuwa akimtesa walizuia hata asizae. Asante Baba kwa sababu wamemwacha, hawezi kuteseka tena na atazaa mapema kwa jina la Yesu. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Ndio, unaitwa nani?
Najua naitwa Jennifer.
Nani?
Jennifer.
Jennifer nani?
Jennifer Doto.
Jennifer Doto. Jennifer, ulikuwa na shida gani?
Mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa na tumbo toka nikiwa bado mdogo hadi umri huu nimefika.
Tumbo tangu ukiwa mdogo ilikuwa linafanyaje?
Ndio. Yaani kuna muda lilikuwa linauma hadi siwezi kutembea, naweza nikamaliza mwezi mzima nimelala kitandani.
Mwezi mzima linauma sana.
Ndio.
Sasa una umri gani?
Sasa hivi na miaka 20.
Miaka 20. Kwa hiyo ni mateso ya miaka 20.
Toka nimekuja hapa kuombewa, na pia nilibahatika kupata mtoto, lakini nilipata kwa njia za kunywa dawa za kienyeji ndio niliweza kupata huyo mtoto. Kwa hiyo toka nimekuja hapa kuombewa, sijasikia tumbo tena likinisumbua.
Usikie tumbo tena linakusumbua, umeshapona. Pigie Bwana Yesu makofi. Baba, wewe usiku uliweka ndani ya dada na kusiutunze hadi ufanyike kwa ushuhuda kwa watu wengi katika jina la Yesu. Amen. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa anatia vurugu sana. Yuko wapi? Au ametia vurugu tena? Ndio huyo. Ndio, unaitwa nani?
Magdalena.
Magdalena nani?
Magdalena Laurenti.
Magdalena Laurenti. Wewe ni mwanangu. Vizuri, ulikuwa na shida gani Magdalena?
Yaani namshukuru Mungu, nimekuwa na mapepo yamenisumbua muda mrefu.
Manini?
Mapepo.
Mapepo. Ilikuwa nafanyaje?
Yaani walikuwa wananisumbua muda mrefu.
Wanafanyaje? Wanafanyaje mapepo?
Unapoingia kwenye maombi, unaanza kufanya vituko vituko, wakawa wananiambia kwamba labda wewe umechanganyikiwa wa nyumbani, wakawa wananiambia najifanya.
Wao wanasema unajifanya. Unafanya kituko vituko. Pole sana.
Hatimaye akanifunga nikaanza kwenye siku zangu.
Nina miezi miwili tangu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na yenyewe imepita sijaingia kwenye siku zangu.
Ndiyo. Pole sana.
Naona leo nimeombewa, najisikia niko mwepesi.
Unajisikia uko mwepesi, umefunguliwa. Una furaha? Una furaha? Baada ya kufunguliwa una furaha?
Hamna.
Una furaha?
Kwa hiyo nilichokisema.
Nasema hivi, umefunguliwa sasa. Je, una furaha?
Sasa ninafurahia kwa sababu ndio maana nimekuja hapa kunishukuru.
Amen. Baba uweza uzima ulioweka ndani ya neno na kusiutunze. Pepo mbio sasa fuata lazima. Shia kabisa maisha yako. Shia maisha yako. Toka na uwezo. Njoo hapa. Ndio unaitwa nani binti?
Majina naitwa Naomi Elisha.
Naomi Elisha. Ulikuwa na shida gani Naomi?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na kutapika kwenye gari na kifua.
Pole sana. Imekuwaje baada ya maombezi?
Nilikuwa huru.
Umekuwa huru. Baba uweza uzima ulioweka ndani ya binti na kusiutunze. Waliokuwa wakimtesa wasimtese tena katika jina la Yesu. Amen. Sasa juu, weka mikono yako juu sasa na nikubariki. Baba wa uwezo, wabariki watoto wako wanapoondoka. Baba, ninakusihi watangulie wiki hii nzima, na tunapokwenda kwenye kongamano la Pasaka watakuwepo kwenye maombi ya mkesha, watakuwepo wiki nzima ya Pasaka kwenye kongamano hili. Wape afya na uzima, walinde kwa utukufu wa jina lako, wabariki, fungua milango na madirisha mbinguni, wape fedha kwa ajili ya mahitaji yao mbalimbali kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana kushukuru. Wote tuseme amen, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ujifunze kuisikia sauti ya Mungu. Mwambie jirani yako, jifunze kuisikia sauti ya Mungu.
Wamama wote tunatakiwa kubaki. Wamama wote tubaki. Pia vijana wote tubaki. Vijana wote. Wamama tunakutana katika jengo ambalo halina vigae. Vijana wote tukutane nje. Pia wanakamati wote, wanakamati ya harusi ya Eliya, wanakamati wote tubaki. Wamama wote tubaki. Tunakutana katika jengo ambalo halina vigae.